Hakutakuwa na lolote hapa Itunduma. Nendeni mkafanye kazi. Itunduma oye! Nendeni mkafanye kazi. Serikali yenu ipo madarakani, vyombo vimejipanga, jeshi liko imara, polisi wako imara na serikali wako imara. Msiwe na mashaka wana Itunduma. Nendeni mkalime, nendeni mkapande. Wajibu wa serikali wa kwanza ni kuwalinda wananchi wake, ni kulinda amani ya nchi, na rais wetu yuko tayari kwa ajili ya jambo hilo. Itunduma oye! Msiwe na wasiwasi, nchi hii ni kubwa. Mimi natembea nchi hii maeneo mengi sana. Nchi hii ni kubwa kuliko nchi zote tano za Afrika Mashariki. Yaani ukiunganisha nchi zote tano za Afrika Mashariki ni ndogo kuliko ilivyo Tanzania. Kwa ukubwa wa nchi hii, hakiwezi kikundi cha watu wachache kikavuruga amani ya nchi nzima ya Tanzania, haiwezekani. Itunduma oye! Kwa muwe na amani wananchi wangu wa Itunduma. Na nitoe wito kwa wananchi wote wa jimbo la Lupembe kwamba rais wetu na amiri jeshi mkuu ametuhakikishia kama taifa kwamba tarehe 9 hakutakuwa na jambo lolote na nchi yetu itakuwa na amani, tuendelee kufanya kazi kwenye maeneo yetu. Ombi kwa wananchi wa hapa Itunduma, kama itatokea mkaona kuna kiashiria cha watu msiowajua, kwa sababu wanaofanya fujo hizi wala sio watu wa Itunduma. Uongo kweli jamani? Kwa akitokea mtu hapa Itunduma tusiyemjua, tunaomba mtoe taarifa kwenye serikali ya kijiji na vyombo vya ulinzi na usalama. Itunduma hoye! Itunduma safi! Lakini wahakikishie hali ni shwari sana. Mlimwahidi kumchagua Mama Samia, mlimwahidi kumchagua diwani, mkatupa kura nyingi za kishindo, na Mama Samia kwenye jimbo hili alipata kura zaidi ya 97%. Pigeni makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Mkanipa na mimi ushindi wa zaidi ya 90%. Mkampa ushindi mheshimiwa diwani. Sasa wananchi wa Itunduma, sisi viongozi wenu, Mama Samia, diwani na mimi hatuwadai, ila ninyi mnatudai sisi. Uongo kweli jamani? Ninyi wajibu wenu mmetimiza kwa 100%. Nimefurahi sana kwenye hotuba ya mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Zuru Ngingo, amezungumza vizuri kwamba wagombanao ndio wapendanao. Pigeni makofi mengi sana ya kuunganisha wananchi na kuwapenda wananchi hawa. Wananchi hawa kinachowasumbua hapa ni kero, kama alivyoongea Ruambo. Shida yao hapa wao ni maendeleo. Wanaona mambo yao hayaendi, wanaona wanaonewa, wanataka watendewe haki na viongozi wao wanaowachagua. Pigeni makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ndugu zangu wana Itunduma, nikushukuru sana Bwana Ruambo Clayton. Wewe ni kijana mtulivu, ni kijana makini, na mimi kwa imani ile ile kwenye kampeni zangu za jimbo hili nilimteua Urambo, alikuwa ndio mratibu wa kampeni zangu za jimbo zima mpaka tunashinda. Mpigeni makofi mengi sana. Na kama alivyosema, niliposhinda ubunge mkanipa nyinyi mitano na yeye nikampa mitano tena, mpigeni makofi. Kwa hiyo ofisi yangu iko chini yake. Sasa jamani, kwa hiyo mna timu nzuri. Ofisi ya mbunge ambaye ndio ofisi yenu iko na kijana wenu, uongo kweli? Na diwani wenu tuko naye pamoja, pigeni makofi mengi sana. Lakini pia kama hiyo haitoshi, madiwani kwa umoja wao kwa kura zote wakamchagua Bwana Mhada kuwa mwenyekiti wa halmashauri, na yeye kwa heshima ya katibu anayemjua na kwa heshima ya Zuru aliyemuunga mkono akamteua kwa kwenye kamati ya fedha halmashauri ili kuleta maendeleo hapa Itunduma. Itunduma oye! Kwa hiyo Watakapokuwa wanapanga vipaumbele vya halmashauri, watu wa Itunduma mpo kila mahali, ofisi ya mbunge mpo, halmashauri mpo, kwenye kata mpo. Jipigeni makofi basi watu wa Itunduma. Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri, ndugu yangu Mwada, tunakupongeza sana. Watu wa Itunduma, nataka niwaambie ile shule yenu pale inapigwa vita nyingi sana. Nadhani mnajua, uongo kweli? Niliambiwa huko nyuma watu wa halmashauri na wenzao, ile shule walikuwa hawataki kuisajili, wakisema imeibuliwa na mbunge na watu wake, sisi hatuitambui. Si mnajua watu wa Itunduma? Sasa leo amepatikana mwenyekiti mpya, uongo kweli? Kwanza mpigeni makofi. Na amesema nikiwa hapa nitoe maelekezo, na mimi nakuagiza mheshimiwa mwenyekiti mpya, kazi ya kwanza pale halmashauri ukasajili shule ya sekondari hapa Itunduma. Itunduma oye! Itunduma hapo vipi? Itunduma hapo vipi? Piga makofi kwa Chama cha Mapinduzi. Umemsikia mheshimiwa diwani amesema hapa, ameshatoa hadi lori zake ngapi mheshimiwa za mchanga? 10. Diwani ametoa lori zake 10. Kwa mheshimiwa mwenyekiti na wataalamu kule halmashauri, tunataka ile shule isajiliwe. Asubuhi tulikuwa pale, madarasa mawili yaliyotoka kukamilika, na mimi nimeshaomba ile fedha ambayo niliambiwa awamu iliyopita kwamba imezuiliwa. Sasa nimeambiwa itakuja kujenga sekondari hapa Itunduma. Kwa hiyo mwenyekiti, kama kuna jambo kubwa la kuwafanyia wana Itunduma ni shule yao isajiliwe iweze kuanza kufanya kazi. Na kwenye hilo wana Itunduma sina mchezo. Itunduma mnaniamini au mniamini? Kasimamia hilo. Ninachowaomba wana Itunduma, tuendelee kudumisha umoja, tudumishe amani. Tutahakikisha swala la madarasa tunashughulikia, swala la walimu tunashughulikia, tutahakikisha kule ambako umeme haujafika tunakamilisha. Sawa sawa jamani. Na kila changamoto ya hapa Itunduma tutaifanyia kazi kwa awamu, na muwe na subira. Hatutamaliza mambo yote kwa wakati mmoja, si ndio jamani? Tutakwenda kwa awamu, tutafanya ziara mara nyingi kutoa mrejesho ya nini kinaendelea. Nataka niwashukuru sana wana Itunduma. Leo siku ya kazi, na mimi ni mkulima mwenzenu, kuweko hapa saa 1 asubuhi ni heshima kubwa mmetupa, jipigieni makofi mengi sana. Kwa hiyo mimi nataka mapema mwende mkafanye kazi zenu, lakini mtembee kifua mbele kwamba diwani wenu, mbunge wenu, viongozi wa halmashauri na Mama Samia tuko na ninyi 100%. Hiyo ndio ahadi yangu kwenu wana Itunduma. Hili amesema mheshimiwa diwani hapa, mlisema wakati wa kampeni kwamba mnaomba tuanze mchakato wa kuifanya Itunduma kuwa kata. Na bahati nzuri mheshimiwa diwani ambaye amezungumza hapa ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Mtwango. Mchakato ule utapita kwenye ofisi yake, uongo kweli jamani? Na afisa mtendaji wa kata Bwana Fuara yuko hapa, sema watu wakuone Bwana Fuara. Pigeni makofi kwake. Ninaamini watendaji wangu kijiji huko, mtendaji wa kijiji dada yangu simame na wewe, simemwona jamani. Mchakato wa kugawa maeneo huwa unaanzia kwenye vikao vya ngazi ya chini, sawa sawa. Kwa hiyo tutaomba viongozi wangu hawa ngazi ya kijiji, ngazi ya kata, itakwenda halmashauri. Mwenyekiti mmemwona, mmemwona mjamuona? Mchakato utakwenda kwake. Ukitoka hapo utaenda wilayani. Huko wilayani na mimi nitakuwepo, nitaupeleka taifa. Tunaamini watakapoanza kutangaza kata mpya, natamani watu wa Itunduma na nyinyi muwemo. Pigeni makofi mengi sana kwa Chama cha Mapinduzi.